Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunaendelea. Nadhani saa ngapi? Saa 1:30 eh? Ya. Kama alivyosema, hiki ni kipindi cha maisha na mafanikio. Somo letu linaitwa maono. Maono mara nyingi ni somo ambalo linahitaji kufundishwa kwa watu wanaotaka kuwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yanahitaji maandalizi. Hamna maisha yanayokuja hivi hivi bila maandalizi. Hamna maisha yanayokuja tu kwa bahati. Maana tunajua kwamba Mungu kishatubariki, sisi ni kuchukua hatua. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea na mafunzo haya. Na mafunzo sehemu yetu tunaendelea sehemu ya tatu tunaendelea nayo leo ni sehemu ambayo ni muhimu sana, ambao wanahitaji huko baadaye kuwa viongozi au wanajiandaa kuwa viongozi. Maana kama tulivyoona kipindi kilichopita, tuliona kwamba lazima ujue watu wa kushirikisha katika maono yako. Na leo tunaangalia sehemu ya tatu, aina tano za watu wa kutimiza maono yako. Aina tano za watu wa kutimiza maono yako. Tumeifupisha katika herufi kama tano hivi kwa Kizungu. Gifts, G-I-F-T-S, gifts people. Ina maana G ya kwanza ikiwa ina maana ya gifted people, ambao tunaanza kwamba ili uweze kutimiza maono yako unahitaji wa kwanza watu wenye vipawa. Ili uweze kutimiza maono yako lazima uwe na watu wenye vipawa, gifted people. Aina ya watu wa kuwaingiza inapaswa kutegemea yale maono ambayo Mungu amekupa. Maana Mungu anakuwa amekupa maono. Sasa watu gani unatakiwa wahusishe? Lazima kwanza, kundi la kwanza ni wale wenye vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao kazi yao ni kutafuta maono yanayoanza na kuyaua. Kwa hiyo lazima utafute wenye vipawa. Yanapoanzisha, unapokuwa na maono yako, usitegemea kwamba watu wote wapo kwa ajili ya kuunga maono yako. Kuna wengine wana vision, ni vision killer. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu. Pamoja kwamba atakuwa lazima uwe mwangalifu. Kwa hiyo kuna wengine wanakutia moyo na kushawishi uanzishe maono yako, lakini kuna wengine hawakushawishi ili uweze kutimiza maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipengele hiki cha watu wenye vipawa, naanza na kipengele cha kwanza. Tafuta watu wenye vipawa na uwezo. Chini hiyo moja, kuna utafute watu wenye vipawa na uwezo. Ni watu gani hawa? Tafuta vipawa. Kuna watu wenye vipawa maalum. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona anzisha huduma, kuna watu wana vipawa maalum. Kwa hiyo kuna wengine unakuta na kipawa cha ukarimu, cha kukaribisha wageni. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunazungumzia shughuli zote mbalimbali. Labda una shughuli yako lakini huna watu wenye ukarimu katika kukaribisha wageni. Utakuta kwamba watu basi wataua maono yako. Na ndio maana katika huduma yoyote, iwe biashara iwe huduma, lazima utafute watu ambao ni wakaribishaji wazuri wenye ukarimu. Kama mnavyoona hapa, nakuta mashemasi wanakaribisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukarimu, kakae pale, kakae pale. Lakini huwezi kutafuta mtu ambaye akarimia anaita tu watu njoo huku. Lazima mfuate, njoo ukae hapa. Bwana asifiwe. Huwezi kumuita hivi. Maana kuna wengine mila zao au nini makuzi yao kuita hivi. Inawezekana mbwa ndiye anaitwa hivi. Lakini mtu anasema njoo tuende huku. Anawakaribisha. Sio? Kwa hiyo lazima utafute, na ndio maana lazima ufundishe. Usipowafundisha jinsi ya kukaribisha wageni, hakumana kuwapokea mabegi yao, kupokea vitabu vyao, kupokea nini, njoo ukae hapa. Kuna wengine utaulizwa ungependa ukae wapi? Bwana Yesu asifiwe. Labda kama tangu ukae eneo gani, lakini kama ni mgeni unaweza kumuonyesha ambapo ni mahali anaweza kukaa akajisikia vizuri. Amen. Lakini pia lazima mtafute wa kuongoza sifa na kuabudu. Amen. Utafute wa kufundisha. Bwana asifiwe. Unao wasifa na lakini wa kufundisha. Lakini wengine wa kuunda mipango na jinsi ya kutekeleza. Bwana asifiwe.
Hao ni vipawa tofauti tofauti. Lakini wengine wakutia moyo. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa watu wana matatizo mbalimbali. Wanahubiriwa au wanafanya nini, lakini lazima uwe watu wakutia moyo, washauri, wakushauri watu. Watu wanapitia matatizo mbalimbali. Mwingine ameokoka kupitia ameruka vihunzi vingi. Lazima uwe na watu wa kuwashauri. Usiwache hivi hivi. Kuna wengine na machungu yao. Ameokoka lakini ana machungu yao. Sasa mpaka akulie wokovu awe vizuri, lazima kuwe na watu ambao kundi linakuwa linawashauri na kuuliza historia yao ilikuwaje na nini, Na washauri. Kuna wengine wako kwenye ndoa zao zina migogoro, lazima wawepo wa kuwashauri. Bwana asifiwe. Ndio maana tunasema kama kwenye ushauri kwa masuala kama ya ndoa, haishauriwi kuwa na kikao. Amen. Natakiwa uwepo mmoja tu ambaye anakuwa msiri, anakuwa anawaeleza, anawashauri, anaeleza na nini ili wafike. Maana wengine hataki kutoa mambo yao kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kama ni duka lazima ujue ni watu gani hawa ambao unawakaribisha. Wanajua mahesabu, una biashara zako na mipango yako, au wanajua mahesabu? Maana bila kuwa nani, na maana wataharibu maono yako katika shughuli zako. Lakini kipengele kingine cha tatu, cha pili, usitafute watu wenye misingi kwa misingi ya undugu na urafiki. Kipengele cha pili chini ya namba 1 ile ya watu wenye vipawa. Usitafute watu kwa misingi ya undugu na urafiki. Kuna wengine anapoanzisha shughuli anatafuta watu ndugu zake, anatafuta marafiki zake. Hiyo usiingize watu katika maono yako eti kwa sababu unataka kumsaidia ndugu zako. Kwenye maono yako usiingize undugu au urafiki kwa sababu unataka kutimiza maono yako. Lazima ujiepushe na mambo hayo. Utafute watu wenye vipawa, wenye uwezo. Au labda unatafuta huyu ni mtoto wa mjomba, mtoto sio wa ndugu yako fulani. Hapana. Au wa ukoo fulani, wa ukoo wangu. Okay. Yeah. Kwa hiyo unaweza kukuta huduma nyingi ukizifuatilia, unaweza kukuta wengine wameanzisha zimekaa kiundugu ndugu, kiukoo ukoo, kiurafiki rafiki, lakini hawatafute watu wenye, utafute watu wenye uwezo, wenye vipawa. Basi kwa haraka naenda kipengele cha pili cha I, nisema gifts. I, influential people, yani watu wenye ushawishi. Ili uweze kutimiza maono yako lazima utafute watu wenye ushawishi. Hicho ni kipengele cha pili. Tafuta wenye, chini yake sasa namba 1, tafuta watu wenye mvuto. Watu wenye mvuto. Tafuta watu ambao wana mvuto wa kushawishi watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wenye mvuto wa kuwashawishi wengine kuyatafuta au kuyafuata maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Wana mvuto ili kuwashawishi watu wengine ili waweze kufuata maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kukuta hata sehemu mbalimbali, iwe ni kisiasa, lazima tafute watu wenye ushawishi, iwe kwenye biashara, lazima tafute watu ambao watakuwa wanaelezea shughuli zako unazozifanya, wenye mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ili ufikie maono lazima uwe na watu wa aina hiyo. Lakini kipengele cha pili chini yake, chini ya hiyo mbili kubwa, angalia kwa makini ni nani uliyempa nafasi. Uangalie kwa makini ni nani uliyempa nafasi, au ni nani unaotakiwa umpe nafasi. Si yeyote, lazima uwe makini ni nani ambao unatakiwa umpe nafasi. Jiulize na aina gani ya watu wako unaoweka sehemu mbalimbali, katika vitengo mbalimbali, katika idara mbalimbali. Bwana asifiwe. Yeah, kwa hiyo lazima uwe makini, nani anafaa wapi, nani anafaa wapi. Ndio maana unaweza kuona hata Rais wa Jamhuri ya Muungano anaangalia nani anafaa wapi, nani anafaa wapi. Anakuwa makini, anakaa kwa muda anaangalia. Bwana asifiwe. Hata kwenye huduma za kanisa wanaangalia, wanakaa makini nani, ili aweze nani, hawezi kufika mtu tu siku hiyo akaanza kumpachika mawe. Lazima anakuwa makini kuchunguza. Lakini angalia, usiwaweke watu ili mradi tu kuziba pengo. Ni afadhali hilo pengo liwe wazi.
Eti kwa sababu hii nafasi inahitajika kuziba, basi uizibe. Ni afadhali uache kuiziba. Usiweke mtu mradi unaziba mapengo. Waweke watu katika nafasi tofauti tofauti ili kutimiza maono. Usije ukamweka kwenye nafasi fulani kumbe hatatimiza maono yako kupitia vipawa na uwezo wao. Kipengele cha tatu chini ya mbili hiyo. Kipengele cha tatu chini ya mbili, epuka watu wenye ushirika mbaya. Lazima uepuke watu wenye ushirika mbaya. Watu wa ushirika mbaya ni watu gani? Ni watu wanaowashawishi watu wengine ili usiweze kufikia nini? Malengo. Unaweza kumweka, kumbe mwingine anashawishi ili usifikie malengo. Kwa hiyo lazima uwe makini sana katika shughuli yoyote, iwe ya kijamii, iwe ya kiroho, iwe ya kiuchumi, lazima uepukane na watu hao. Ndio maana sasa kipengele cha pili nasema lazima uepuke na watu ambao wataleta ushirika mbaya. Wao watakuwa kila siku kuunda vikundi vya kutofikisha maono yako. Kwa hiyo watu wa aina hii wakiingia kwenye huduma yako wanaleta harufu mbaya. Wanaleta harufu mbaya. Kila wanapofika anaeleza, hapa pako hivi, si hivi, nini Majungu aina fulani. Kwa hiyo wanaleta harufu mbaya. Kwa hiyo lazima uwe makini sana ili uweze kutimiza maono yako. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuanzisha kitu ukamleta watu ambao wana mtazamo mbaya, ukashindwa kufikisha malengo yako. Ukawa unaona kwa nini hayaendi? Kumbe kuna mtu umempachika ambao yeye anashawishi wengine ndivyo sivyo. Ndio maana unaweza kukuta makazini, hata vyuoni, unakuta kuna migomo. Ina maana kuna watu wana harufu mbaya, wanaeneza mambo kinyume tofauti. Hata kwenye nchi unaweza kukuta kuna watu wanataka kuanzisha migomo. Kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini kuna wengine wanataka kuharibia kazi yako, lazima uwe makini. Kuna wengine wanataka kuharibu huduma yako, taasisi yako, biashara yako. Kwa hiyo unaweza kuangalia hata kwenye global, hata kiswala kiinchi, utajua kwamba kuna watu wanataka tu migomo, kuharibu, mtu asifikishe malengo yake. Vivyo hivyo hata wewe katika maono yako kuna watu unaweza ukawapachika ukashindwa kufikisha malengo yako. Kwa hiyo lazima uwe makini. Tunaendelea katika kipengele cha tatu ambacho ni faithful workers, yani watendaji kazi waaminifu. Watenda kazi waaminifu, faithful workers. Kwa tukija katika kiroho, utafute wale angalau wenye moyo kama wa Yusufu. Amen. Yusufu kapitia vipenge maeneo mbalimbali, alikuwa very faithful. Hapo alipoona mke wa Potifa anamshawishi akasema no, ni mwaminifu. Yeye yuko na Mungu, yuko pale pale, faithful. Kwa hiyo mafanikio ya maono ni ya watendaji waaminifu. Kipengele cha tatu chini yake namba 1. Mafanikio ya maono lazima uwe na watendaji waaminifu. Kama huna watendaji waaminifu, maono yako haiwezi kufika hata kidogo. Kama umeanzisha shughuli yote ya kiuchumi, wengine atakuwa na kuibia. Amen. Kwa hiyo huwezi kufika, huwezi kupata faida. Mnapanga hivi, wengine wanafanya hivi. Kwa hiyo lazima uhakikishe maono yoyote ili yafanikiwe yanahitaji watu waaminifu. Ukipata watendaji waaminifu, kuna uwezekano mkubwa maono yako yakaenda mbele. Yakaenda mbele hata kama hakuna fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hakuna fedha, ni uaminifu, utafika mbali. Make fedha sio msingi. Fedha sio msingi, ila ni watendaji waaminifu. Fedha huwa zinafuata baadaye. Uaminifu huwa anasema ni mtaji. Uaminifu ni mtaji mkubwa sana wa kusukuma maono kwenda mbele.
Ni mtaji. Na ndio maana watu wanatafuta wafanyakazi sehemu yoyote, wanajitahidi wangepata watu waaminifu, kwa sababu ni mtaji. Hawatabomoa huduma yako, hawatabomoa taasisi yako, hawatabomoa shughuli zako zote za kibiashara, kwa sababu kuna uaminifu. Kipengele cha pili chini ya tatu, watendaji wasio waaminifu wanaua maono. Kipengele cha pili chini ya tatu, watendaji wasio waaminifu wanaua maono. Kwa hiyo watendaji wasio waaminifu katika shughuli yako, maono yako yanakufa. Maono yako yanakufa. Wewe umepanga ufike huku, lakini kwa sasa sio uaminifu. Hata kama utafika, utachukua muda mrefu. Wewe umejipangia ufike miaka 5, nataka ufike miaka 5, lakini kwa sasa sio uaminifu, unaweza kuchukua miaka 10, ukachukua miaka 20. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unao uaminifu. Wapo watu wanaotumwa kufanya kazi ili tu kukuharibia. Amen. Kwenye huduma yoyote. Kwenye kiroho wanahitaji maagent. Anakuja ili kukuharibia tu. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kaja kijana mmoja tu, amekuja tu mtanashati, anakuja tu kwenye huduma yako, wewe unadhani amekuja muwe pamoja, kumbe yeye ana ajenda ya siri. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu sana. Amen. Maana nimeona huduma nyingi zinaanguka, biashara nyingi zimeanguka kwa sababu ya uaminifu. Mwingine anaweza akasema anajua kitu fulani, kumbe hakijui. Ndio maana hata maneno ya utapeli yanazaliwa vitu kama hivyo. Kumbe umepata tapeli. Amen. Anasema mimi nataka kufanya hiki hiki. Wanataka kuanzisha huduma, wengine wanasema mimi nitakuwa na fedha, utajenga kanisa, utajenga hiki, utajenga hiki, tuko pamoja. Lakini kumbe yeye ana ajenda yake. Huko mbele nakuta ni migogoro, au anataka kupeleka mahali ambapo hapahusikani kiroho kabisa. Mwingine anasema nataka kusomesha uende Marekani, uende wapi, kwa huduma hii bure kabisa, lakini yeye ana ajenda yake. Be careful. Kwa hiyo ndio maana tunafundisha maono yako yakafa kwa sababu hukuwa mwangalifu, uliangalia hapa karibu. Lazima uwe na maswali mengi ya kujiuliza katika huduma yako kuhakikisha kwamba watu nao wapata ni waaminifu. Lakini kipengele cha tatu chini ya tatu, kukosa uaminifu huleta masumbufu. Kipengele cha tatu chini ya tatu ile, yani watendaji waaminifu. Kukosa uaminifu huleta usumbufu. Unakuta kwa sababu sio uaminifu, usumbufu, kunakuwa na migogoro ndani ya huduma yako, kunakuwa na migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na migogoro, ndivyo sivyo? Unaweza ukaona huduma mbalimbali, ziwe za makanisa, iwe za nini, iwe ni taifa, iwe ni nini, unakuta kunakuwa na migogoro kwa kuwa wengine sio waaminifu, wamekuja kwenye malengo yao tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu. Unaweza kukuta labda una shughuli zako za kiufundi, wale wanaanzisha labda magereji au vitu fulani, unakuta kuna mafundi wengine au kujenga nyumba, mafundi wengine ni kuiba tu, kuiba vifaa, Sio waaminifu. Na mradi wa kujenga kanisa, wengine wanaiba vifaa, wa kujenga nyumba yako binafsi wanaiba vifaa, una gari lako, wengine mafundi wanaiba vifaa, wengine wanasema miradi si ya magari, lakini kumbe wanakuibia. Mnaajiri dereva anakuibia tu, kibovu, kumbe sio kibovu. Kwa lazima uwe mwangalifu. Kwa hiyo unakuwa na maono tu yale ambayo unasema mimi nitapata kwenye bajaji au pikipiki kwa siku, kwa wiki si kila siku si 7,000, si mara ngapi, kwa hiyo nitakuwa na shilingi kadhaa, lakini kumbe uliyemweka si mwaminifu. Na ndio maana mara nyingi wenye miradi yao kama hii bajaji, si bodaboda, basi hatimaye wale madereva au makonda ndio wanaonufaika, ndio unakuta wamenunua.
Unaweza kukuta wengine wanaongea, mimi nitanunua bajaji, nitanunua pikipiki, tutaweka mkataba, lakini baada ya muda mmepeana mwaka mmoja, katikati tu ya miezi 6 anakurudishia. Maana yeye akishapata zaidi ananunua ya kwake. Kwa ndio maana wengine unakuta wengi huwa wanaona kwamba kila mtu anataka kununua boda boda, kila mtu ananunua bajaji. Leo unaifanyia utafiti? Tunawekeana mkataba, baadaye ile driver atapata, itakuwa ya kwake. Lakini what do you benefit? Nijaribu kupeleza kidogo. Oh, baada hiyo nitapata 800,000. 800,000 kwa miezi mingapi? Miezi 10. Gawia ni ngapi? Shilingi 80. Kwa siku ni ngapi? Mshahara wako ni wapi? Hapo kuna faida. Kasema basi kwa sisi ambao tuna mtazamo tofauti sioni faida yoyote. Wewe unahesabu 800,000 ulioipata, lakini gawia kwa mwezi hamna, kwa siku hamna. Kwa hiyo ndio maana wengine unakuta hawasongi mbele. Amen. Lakini yule uliyempa yeye kisha nunua ya kwake na ana excel, anakutupia. Na wana tabia, ukishapata wao wanachukua ya mtu mwingine mpya, ile ya kwako imeshazeeka anaiacha. Kwa hiyo wanaofikiria hivyo inakuwa makini. Lazima uwe makini. Mafundi radio, mafundi TV, mafundi saa, kiwapelekea wote, wengi si waaminifu. Wanachomoa tu, wanaweka, wanaweka. Kwa hiyo vitu vingi lazima, hata wapishi, iwe ni mahotelini, unakuta anaoshughulikia mule hakosi kula kuku nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa kule lazima atakuwa wakati. Na ndio maana hawachi. Kwa hiyo kila sekta lazima uwe makini na watu waaminifu. Kipengele cha 4 chini ya 3, tunaenda haraka. Wanasema uaminifu haugawanyiki. Uaminifu nini? Haugawanyiki. Kwa maana nyingine ni kwamba kama wewe sio mwaminifu kwa kipengele hiki, haiwezekani kuwa mwaminifu kwa kipengele kingine, haiwezekani. Kwamba mimi ni mwaminifu huku, huku si mwaminifu. Kama mtu sio mwaminifu, sio mwaminifu. Kwa hiyo lazima uwe makini. Mwingine mabosi anakueleza maana yule sehemu hii sio mwaminifu. Wewe kama kiongozi alafu unasema, mbona pale anafanya vizuri? Ni toto sio mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na maji machafu masafi ukaweka uchafu kidogo tu, maji ni machafu. Hata kama maji mengi ni masafi, lakini kusomesha kile ni machafu. Kwa hiyo lazima uwe makini. Tunazungumzia maono ili uweze kuyatimiza. Ni watu gani unatakiwa uwe nao? Ukiwa na watu ambao hawako tayari, unafilisika. Mwisho wake huwa ni kufilisika. Kwa hiyo hata kama ni wazuri kiutendaji, wengi huwa wanaangalia utendaji kwamba huyu ni mzuri sana, anatenda vizuri sana, hawaangalii kama ni mwaminifu. Ni vitu viwili tofauti. Anaweza kuwa mtendaji mzuri lakini si mwaminifu. Kwa hiyo wengi wanakuta wameshadadia utendaji kazi, sio uaminifu. Lakini uaminifu ndio tumeona nyuma kwamba uaminifu ndio mtaji. Kwa hiyo kipimo cha utendaji kazi lazima kiende sambamba na uaminifu. Tunaendelea tena kipengele cha 5 chini ya 3. Kipengele cha 5 chini ya 3. Tafuta watu waaminifu kujenga maono yako. Vipengele vinafanana fanana, uaminifu haugawanyiki, Lakini hiki ni kwamba ni watu ambao tayari kuwekeza nguvu na mali. Utafute watu ambao wako tayari kuwekeza nguvu na mali zao katika kutimiza maono yako. Amen. Tafuta watu waaminifu kujenga maono yako. Yaani ni watu ambao wako tayari kuwekeza hata nguvu na mali zao. Unaweza kuwa na maono lakini wewe huna fedha, au huna uwezo fulani. Kwa hiyo lazima uwatafute watu ambao watakuweza wakakuboost, mkaenda nao ili kutimiza maono yako, kwa sababu tunategemeana. Wale watu ambao hawataki kujinufaisha, kuna wengine wanataka kujinufaisha wenyewe, lakini wale ambao wanataka msonge mbele, muende pamoja katika maono haya. Basi tuendelee na kipengele kingine cha sita chini ya tatu, uchungu wa uaminifu. Uchungu wa uaminifu. Ni vipengele vinafanana fanana lakini havifanani. Uchungu wa uaminifu maana yake ni maono yanahitaji watu ambao wapo tayari kujitolea. Ana uchungu, yani mwaminifu mpaka ana uchungu, anajitolea hata ikibidi kulala njaa, ana uchungu ili haya maono yafike. Hata kama fedha hawezi kudokoa, anatunza fedha lakini hawezi kudokoa kwa sababu anajua hizi ni kwa ajili ya maono. Lakini sio wengine unawapa shughuli za kusema, unajua mchana sikula, ilibidi nichukue. Sasa hiyo nini? Ulichukue, chukue. Lakini kanuni za fedha lazima zipokelewe, baadaye ndio zitumike kwa utaratibu. Basi ili uweze kunukuu vitabu, maandiko, unaweza kuandika maandiko. Mithali 14:5, Mithali 14:5 inasomeka. Mithali inasema kwamba shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo. Kwa tafasiri ya kawaida, mtu mwongo hata hewa yake akipumua imejaa uongo. Mwongo, yani kila kitu imejaa uongo. Yani hata akipumua, hata kuangalia kwake kama ni mwongo, anaendelea kuwa mwongo tu. Lakini kitabu kingine unaweza ukachukua Mithali 20:6. Nasema wanadamu, Mithali 20:6 unaweza ukajisomea. Lakini Mithali 20:6 kwa tafasiri ya kawaida kwamba ni vigumu sana kumpata mtu mwaminifu wa kutimiza maono yako. Uwe mwangalifu. Lakini inasomeka wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Amen. Lakini unaweza kuangalia katika kutimiliza hiyo, angalia Mithali 25:13 katika kujisomea Mithali 25:13. Alafu unaweza kwa Mithali 25:19 unaweza kujisomea. Alafu Mithali 28:20 unaweza kujisomea ili kujaziliza hiyo. Alafu unaweza kwa Mathayo 25:21, Mathayo 25:21. Alafu kuna Luka 16:10 ambayo inasomeka Luka 16:5 kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Amen. Kwa hiyo inajaribu kujaziliza juu ya uaminifu. Ukifanya vizuri kadogo, hata kubwa utafanya vizuri. Ndio maana wanasema kwamba lazima uanze taratibu, upande ngazi. Kupanda ngazi. Kuna wengine katika maendeleo yao wanataka wao waende kwa lift. Amen. Na vijana siku hizi wanapenda maendeleo ya lift, sio kupanda ngazi. Yeah. Lazima upande ngazi. Ukifika hapa unapanda, unajifunza, unapanda nyingine unajifunza, lakini lift huwezi kujifunza. Hiyo ni miujiza ambayo itatokea kwa wachache. Kwa hiyo vijana wengi unakuta wanapenda lift, maisha ya lift. Iwe kwenye ndoa, iwe kwenye nini, iwe kwenye nini, wanataka sasa hivi afike pale. Hajui kwamba alianzisha maono, inawezekana ameanzisha miaka 30, 40, 20. Anataka afike hapo hapo. Ndio maana juzi akawa anasema kwamba yeye miaka mingine atafika huko. Ina maana anataka pande ngazi, hataki lift. Amen.
Yeah. Basi tunaendelea namba 4 sasa, ile aina 5 wa kutimiza maono yako. Namba 4 ile T, teachable spirit, yani roho ya kufundishika. Wale waliochelewa, tunajifunza aina 5 za watu wa kutimiza maono yako. Aina 5 ya kutimiza maono yako. Ndio tuko aina ya 5, roho ya kufundishika, teachable spirit, roho ya kufundishika. Kwa katika shughuli zako, katika maono yako, lazima utafute watu ambao wanafundishika. Watu ambao wanafundishika, wenye roho za kufundishika. Kuna wengine huwezi kutimiza maono yako, umewaajiri au mmekuwa na wasaidizi ambao hawafundishiki. Kwa hiyo huwezi kufika. Ndio maana katika shughuli mbalimbali huwa kuna orientation course. Iwe ni huduma za kidini au za kidhehebu, iwe ni kiuchumi, lazima watu uwafundishe. Unapoanzisha maono, kuna wengi wana tabia kuwaajiri tu bila kufundisha. Lazima wafundishe ili wajue maono yako. Lazima wafundishe angalau asilimia fulani wajue maono yako ni yepi. Amen. Kuna siku nilitoa mfano kwamba wale ambao kwenye hoteli zile kubwa wanapokuwa wanafundisha wanaohudumu hoteli za kitalii, hoteli zozote, hoteli kwa maana hoteli wengine wanatafsiri tofauti. Hoteli maana yake yenye huduma tatu. Kuna huduma ya malazi, kuna huduma ya chakula, lakini kuna huduma ya vinywaji. Amen. Ndio hoteli. Lakini katika kipengele sasa cha vyakula ndio nataka kuongelea. Watu lazima huwa wanafundishwa jinsi ya kuhudumia. Manager anamchukua mtu, kama kuna wageni wako pale, anaenda naye. Yule ambaye anampa orientation anaona jinsi anamhudumia pale mezani, unataka nini? Unataka nini? Lakini yule mfundisha yuko nyuma tu. Anaenda, baadaye anamsave, yani baadaye anarudi, hivyo hivyo. Kama siku mbili nini. Baadaye sasa huyo manager naye anakuwa nyuma, yule anayemfundisha anakuwa mbele. Wanakuwa wanaongozana. Ila anayehudumia hawezi kujua kama anafanya nini. Anamhudumia, anaangalia. Amen. Hapo yuko anamfundisha. Je, anafundishika? Sasa kuna wengine kwenye huduma yako humfundishi. Wanafika tu hapa kuna hiki hiki. Lazima kuwe na cause ya kuwafundisha kwamba ni kitu gani kinatakiwa kufanya ili aweze kujua maono yako. Amen. Kwa hiyo ikiwa hutakuwa na watu wenye roho ya kufundishwa, basi huenda maono hayo yasitimie tena. Yaani kama una watu ambao hawezi kufundishika, maono yako hayawezi kutimia. Lakini hakuna mtu anayejua kila kitu. Lazima kusikiliza na watu wengine. Maana kuna wengine anaweza akasema anajua kila kitu. Ne? Kuna kizazi sasa hivi wengine wanasema kwamba kila kitu anajua. Mkiwa na hoja, kila kitu yeye anachangia kwamba anajua. Kumbe hajui kwamba kuna kitu kingine hajui. Na ndio maana unaweza kufanya hata semina hizi za maarifa hizi. Mwingine anasema anayajua. Lakini wanasema hata kama ni mwehu akikueleza kitu msikilize. Kuna kitu anaweza kukufundisha. Nasema hata kwenye giza kuna mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo kuna wengine ana element kwamba wao wanajua kila kitu. Unaweza ukasoma kwenye Waibrania 5 kwa ajili ya Waibrania 5 mstari wa 11 mpaka 14. Lakini unaweza ukasoma pia Mithali 9:9. Kwa kipengele cha pili chini ya 4 wanasema maono yanaendana na kujifunza. Maono yanaendana na kujifunza. Maono yanaendana na kujifunza. Watu wengi leo wanataka kuwa na maono makubwa, lakini hawako tayari kujifunza. Anasema mimi nitakuwa na maono makubwa.
Lakini unajifunza, kwa sababu maono yanaendana na kujifunza. Kuna mambo mapya kila wakati, kuna mambo ya kufundishwa mapya, kuna mambo mbalimbali. Kwa lazima ujifunze kwa njia moja au nyingine. Ni wazi kwamba maono yote kuanza lazima hayawezi, ili aweze kuwa na kina kirefu. Kama orofa inavyojengwa, lazima kina kiwe kirefu. Kwa hiyo lazima ujifunze sana ili uweze kufika juu. Sasa wengi anataka kufika juu, kina kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana huwezi kufika. Unataka kwenda kuwa mataifa, hutaki kujua Kiingereza. Sasa utaenda kufundisha nchi za Afrika Magharibi, kuhubiri, utaenda? Huwezi, kwa sababu Kiingereza hakipandi. Lakini wewe maono yako unataka kwenda juu, lakini lugha hujui, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja kwamba utakuwa na watafasiri wako, lakini kinachotoka kinywani mwako huwa ni kizuri zaidi kuliko yule anayefasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na kina. Lakini kipengele kingine, kwa hiyo bila hivyo huduma yako itadumaa, utabakia pale pale, maono yako makubwa makubwa, lakini utabakia pale pale kwa sababu hujifunzi. Hebu utasoma kwenye Luka 22, Luka 22 25 mpaka 26. Alafu kipengele cha tatu chini ya 4, watu wana uvivu wa kujifunza. Uvivu wa kujifunza. Anasema watu wengi siku hizi hawana maendeleo makubwa kwa sababu wana uvivu wa kujifunza. Wana uvivu wa kujifunza mambo mapya. Wengi hawajifunzi mambo mapya, ni wavivu. Kwa hiyo huwezi kupata maendeleo makubwa hata kidogo. Watu wengi wanaridhika na kidogo walicho. Kuna wengine wanaridhika na kidogo kile walicho nacho. Wapo wanaoridhika na kidogo walicho nacho. Labda tumkoti mwandishi mmoja kama ambavyo anapenda kukoti ndugu yangu hapa, anaitwa Jimmy Collins. Jimmy J A M M Y Collins, C O L L I N S. Alisema, anasema the enemy of great is good. The enemy of great is good. Yaani adui wa mafanikio makubwa ni hali ya kuridhika na mafanikio ya kawaida. Adui wa mafanikio makubwa ni nini? Ni hali ya kuridhika na mafanikio ya kawaida. Kwa hiyo adui wa maendeleo yako ni kuridhika kile ulicho nacho. Unasema hapa nimefika. Bwana asifiwe. Kuna wengine wana sita sita. Kuna wengine wao wana sita sita kufanya kitu. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unajifunza mambo mapya. Kipengele cha 4, tunaenda haraka, chini ya 4. Kipengele cha 4 chini ya 4. Usisubiri, anza sasa. Usisubiri, anza sasa. Kuna watu wana maono makubwa ya kufanya hata mambo ya kitaifa, lakini swala la kujiendeleza kwao ni ndoto. Kuna watu wangependa afike mbali, lakini hawaanzi sasa. Ili uweze kufika mbali, uanze sasa kujifunza ili kutekeleza maono yako. Usisubiri. Usisitesite kwamba nitafanya kesho, nitafanya kesho. Anza sasa. Kulingana na maono yako, uanze sasa ili uweze kufika. Maana unaanza kidogo kidogo, kama nilivyosema, lazima upande ngazi. Usisubiri, anza sasa.
Wengi wanasema nasubiri, unasubiri, unasubiri nini? Wanasema kila wakati uandae fursa, fursa ikukute. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe utafute fursa, fursa ikutafute. Sisi tumeshaona wale wanaotafuta kazi. Kuna wengine unakuta maisha bobea, anaomba kazi ambayo ni ya kawaida. Kwa mkienda kwenye interview kwamba mtu awe na kiwango hiki na kuendelea, yeye kishajiendeleza zaidi. Kwa hiyo fursa inamtafuta, inamnyofoa tu. Yeye kishajiandaa. Fursa na maandalizi. Maandalizi. Fursa sio bahati. Lazima uiandae. Kuna wengine wanasema fulana na bahati. Tulienda kwenye interview akapata, hapana. Alikuwa ishaandaa fursa. Kuna wengine hawana godfather kama vile wengine tu wameshaandaa fursa. Mpaka anasema wewe ulichaguliwaje? Hivi ulikuwa na ndugu kwenye ile interview? Sasa sikuwa nayo. Watu tu umewa impress kwa sababu umeshaandaa fursa inakutafuta. Tunaenda haraka, unaweza ukaiangalia kwenye Luka 11:1. Luka 11:1. Alafu kipengele cha 4, kipengele cha 5 chini ya 4. Shughulika na watu walio tayari tu. Kipengele cha 5 chini ya 4. Shughulika na walio tayari tu. Kwa maana nyingine, katika maono yako, katika shughuli zako, katika huduma yako, katika taasisi au katika maono yako unayoyaandaa, tafuta watu ambao wako tayari kujifunza na kubadilika. Wengine usisubiri ambao hawako tayari. Wewe nenda na walio tayari na kubadilika. Ambao mimi naitumia principle. Kuta mmoja tu nafundisha. Walio tayari na kubadilika. Wewe usianze kusubiri mpaka wengi. Hawako tayari. Tafuta watu ambao wako tayari kujifunza na kubadilika. Usianze kusubiri mpaka wajae. Hao wao inatosha, hao ndio wako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna principle anasema hata kama wamejaa, kwa mfano sio unaona wanapohubiri mtu mgeni hapa, anapoanza kusimama tu 15 nao wanamkubali, wameshatiki. Amen. 15 wameshaweka X. Amen. Imebaki ngapi? 70. Kwa ile 70 ndio imebaki sasa kushawishi. Amen. Hata wanasiasa ndio hivyo hivyo. Unaposimama pale 15 wamesha kukataa. 15 wamesha kukubali. Asilimia hizo. Wale 70 sasa ndio kushawishi ili waje upande wako. Sasa usipojua principle hiyo, utadhani wewe kila mahali unataka upendwe. No. Lazima wengine wako tofauti na wewe. Ni kwa mfano, mimi si huwa nafundisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja huwa tupende kusikia. Unajua maneno huwa yanasafiri. Amen. Akasema mwalimu yeye anafundisha ushauri, lakini wale watoto wake wawili wa mwisho na binti yangu wa mwisho alimaliza sheria hapo akajifunza ya hostess. Sasa yeye ana maono ya kibiashara zaidi. Na kwa sababu amesha, ukifikia miaka 25 wanasema ni wise age. Uwe mwanaume uwe mwanamke. Kwa hiyo yeye akasema mi baba nataka nikae mwenyewe, sikae na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema it's all right. Kwani chuoni si kuna kana na? Si kwa mahosteli kule mwingine mitaani. Ili watu timize lengo lako. Kwa hiyo yeye anasimama anafanya shughuli zake. Ingekuwa sio corona labda ingekuwa ameshaajiriwa kwenye hizo air hostess pamoja na sheria yake. Kwa hiyo anafanya biashara zake akiwa amepanga kwake na si msichana. Sasa kwa wengine wakaona hii kujitegemea msichana ni kosa, kumbe ndivyo inavyotakiwa.
Kwamba hata atakapoolewa hakuta na cha kwake, ana chumba chake. Sasa wengine akasema mwalimu anafundisha washauri, lakini mbona binti yake akae naye? Akasema hao kwa sababu hawajui principle. Kisha fika sio lazima ukae naye. Mwingine sasa kuna kijana wangu ninakaa naye pale naye. Okay. Mimi na mvulana mmoja tu. Sasa mbona nakaa na kijana wake huwa anakuja usiku muda fulani. Kumbe yeye anafanya benki. Amen. Sasa kule benki kuna shughuli nyingine kubadilisha mahesabu na nini, anakuja usiku. Sasa kwa sababu hawajui, wanakosa maana fundisha kiki kijana wake anakuja usiku. Yeye yuko benki. Sasa benki kuna wakati mwingine anafanya shughuli. Alafu kuna wakati mwingine anapelekwa ili ku refresh mind. Wanatoana, wanajadili ili ku refresh mind. Kwa hiyo ikakuwa kwamba lakini pia ni kijana wangu ambao nimempa kiwanja nearby ili aone akisimamia. Amen. Na namueleza sisi ni temporary lived. Wewe unafundisha kurithisha. Amen. Kwa hiyo lazima uendelee kumrithisha ukiwa karibu kwa kumwangalia na kumwelekeza mambo mengine. Sasa watu wanakuwa hawajui hayo, anasema yeye anafundisha ushauri lakini vijana wake hivi. Sasa lakini ni vizuri kusikia. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba uwe tayari na watu ambao wanaweza kufundishika. Kwa kuna wengine wanaweza kuwa hawaji kwa kulifaa vitu kama hivyo, kwamba mbona mwalimu anafundisha huyu yuko hivi, bila kujua ni kanuni ipi. Usipoteze muda kuwaendeleza watu ambao hawataki tena, hawana mpango wote kujifunza. Usiwaendekeze, wewe endelea. Ndio maana wewe unaendelea kufundisha. Maana kuna wengine wao wamesharidhika. Wamesharidhika na pale walipo. Kwa huna sababu. Hata nilipokuwa mwenyekiti wa kina baba, nakumbuka tukitisha vikao njoo, hawaji, hawaji. Sasa unaendelea na hao hao kwa sababu huwezi kujua huruka zao. Nikasema kwamba kila mtu ana huruka yake. Kuna wengine ana huruka ambazo yani kujifunza ni ngumu. Ndivyo alivyo. Anakubali pale pale alipo. Wale ambao wengi ambao ni pragmatic kwenye haiba, wao hawako tayari kujifunza jipya. Kwa hiyo wewe ni kuacha kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama wachungaji wamejifunza mambo mengi, wanajua kwamba ni hii kanisa langu liko vipi, lina watu wa aina gani. Amen. Inawezekana wengi ni aina fulani, wengi ni aina fulani, wengi ni aina fulani. Kama hivyo kwa nawaeleza kwamba kuna wale wanaotaka kazi zinaenda haraka, kororiki, ni wale watu wa kazi. Lakini kuna wale wengine wanacheza cheza tu, sanguine ambao ndio wengi. Sanguine ndio maana maendeleo hawaendi kasi kwa sababu wengi ni sanguine. Wanapenda kuongea lakini watu hayatimizi. Basi tuendelee na kipengele kingine cha sita. Niangalie muda nisije nikapitiliza. Kipengele cha sita chini ya 4. Dakika 20. Basi ngoja nilashi nimalizie. Uwe tayari kujifunza na mtu yeyote. Kipengele cha 6 chini ya 4. Uwe tayari kujifunza na mtu yeyote. Lazima uwe na moyo wa kujifunza mambo mapya zaidi. Uwe tayari kujifunza hata watu walio chini yako. Amen. Kuna wengine hawapendi kujifunza hata kwa watu walio chini yao, kwa kuwa labda yuko nafasi fulani. Kwa hiyo lazima ujifunze hata kwa watu walio chini yako, wana mambo mapya, ujifunze. Akitoa hoja kwenye vikao, kwenye mikutano, usiseme mbona huyu kasema hivi. Wazo chukua. Amen, jipya. Ndio maana mkutano, wala usimchukie, katoa hoja. Ukiona amekupiku kwa hoja, basi usikasirike. Kwa kuna wengine hawapendi kujifunza kwamba wa chini yake ana upeo fulani. Amen. Lakini tunaenda haraka haraka kipengele cha pili. Kwenye hicho hicho usifunge mlango kwamba mtu huyo amenizidi elimu au uwezo. Kuwa nao. Kuna wengine kwenye taasisi wanaogopa wale wanaowazidi uwezo au elimu. Kuwa nao ili uweze kutimiza maono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini namba 7 chini ya 4, kuna hatari ya walimu wasiotaka kujifunza. Hatari ya walimu wasiotaka kujifunza. Unaweza kuwa kwenye taasisi, wewe ni kiongozi, iwe ya kiuchumi, iwe ya kijamii, hutaki kujifunza. Ni kiongozi, yani mwalimu, hutaki kujifunza. Kama hujifunzi, wanasemaje? Wewe ukipaa, unapokuwa umepaa kama wewe kiongozi, ina maana wafuasi wako nini? Wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unapaa, lazima ukimbie. Lazima wakimbie kukufuata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe unakimbia, katika maono yako, katika maendeleo yako, watatembea. Bwana Yesu asifiwe. Watatembea. Na kama wewe wanatembea, kama wewe unatembea kama kiongozi, wao watasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naeleweka. Kwa kiongozi lazima uonyeshe mfano. Kama wewe umesimama, basi wao wamelala flat. Wewe umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe umelala, basi wale wafuasi wako wamezimia. Na kama wamezimia, basi wafuasi wako wamekufa. Ina maana huoni maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo principle hiyo lazima uwe nayo. Kwa kumalizia hizo dakika, kipengele cha 5, servant heart. Servant's heart, yani moyo wa kitumishi. Aina 5 za kutimiza maono yako. Aina ya 5 ni moyo wa kitumishi. Tatizo la watu wengi hupenda ubwana mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii tuna tatizo kubwa la watu wengi kupenda ubwana zaidi kuliko kuwatumikia watu wao. Anataka aheshimike. Wengi sasa hivi viongozi wanataka kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anataka kuabudiwa. Kumbe hajui hao ndio wakubwa zako. Bwana, wewe ni mtumishi, hao ndio wakubwa zako. Ndio maana akasema unatakiwa na moyo wa kiutumishi. Mahusiano ya viongozi na watu wao inakuwa madogo. Amen. Yanakuwa madogo. Kwa sababu anajiona yuko matawi ya juu. Bwana asifiwe. Kumbe hao ndio wamefanya huduma yako iwepo. Hao ndio wamefanya taasisi yako iwepo. Bwana asifiwe. Maono hayahitaji watu wenye ubaguzi. Maono hayahitaji watu wenye ubaguzi. Maono yanahitaji watu watakaotekeza macho yao kwa watu wa hali zote. Yaani macho waelekeze kwa watu wote. Hayahitaji ubaguzi. Watu wa hali za juu, kati, chini kabisa, watu hao wote ni wa kwako. Bwana asifiwe. Watumishi wenye fedha na sio fedha wote ni wa kwako. Bwana asifiwe. Ndio maana uwe na moyo wa kiutumishi. Mahusiano kama haya, kuna wengine kwenye kampuni au taasisi, yule mkurugenzi wa pale wamuona Mungu mtu. Amen. Hawajawahi hata kusikia salamu yake, hata mkono wake. Bwana asifiwe. Lakini atakiwa kama kiongozi unakuwa unawapa mkono, na chat nao, naongea nao, ni rafiki zako, kwa sababu mko kwenye wanatekeleza maono yako. Roho ya kitumishi haipo kwenye vyeo. Roho ya kitumishi haiko kwenye vyeo. Kuna wengine mpaka aitwe apostle, aitwe bishop, aitwe mkurugenzi, aitwe nani. Roho ya kiutumishi hawaangalii vyeo. Bwana asifiwe. Kuna mwingine usipomuita hivyo anakasirika. Mwingine anakuwa na vyeo vilukuki. Amen. Umuite si reverend, apostle, si nani, chairman, international fulani na nini fulani, ndio unataja jina lake. Umeshataja vyeo kama vitano ndio unapata jina lake. Lakini utumishi, roho, moyo wa kiutumishi hahitaji vyeo. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe kwa mwalimu tu. Epuka watu wanaopenda viti vya mbele. Si wasemi wanaopenda viti vya mbele.
Nazungumzia kwa watu kama wageni, amen. Kuna wageni mwingine usipompeleka mbele hapo hata ibada haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haiendi. Yaani yeye mpende vitu vya mbele, Mgeni unamkaribisha pale, anakalishwa kule, hajisikii kwa sababu yamezoea, ana ile huruka ya kaa mbele. Maono yanahitaji watu ambao hata wasipoketi viti vya mbele bado watakuwa na hali ya usalama moyoni. Kuna wengine wageni kwa kalisha nyuma hawi na usalama, wapo. Lakini kuna viongozi wasipokaa viti vya mbele basi hata ibada au sherehe yoyote inaharibika, yaani hajisikii. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni shule jamani, hii ni darasa. Usitafute watu wanaopenda viti vya mbele, high table, katika maono yako. Watakusumbua. Watakusumbua na kuharibia maono. Ndio lengo kuu, Watakusumbua au wanaopenda viti vya mbele. Lakini na nyingine, watu wasiojua kuhudumia wengine. Kuna watu wasiojua kuhudumia wengine. Kuna wafanyabiashara wasiojua kuhudumia wateja wao. Amen. Kwenye shughuli zao. Kuna mjazi anakuwa ni kama amelazimishwa kukaa dukani au kwenye shughuli, kama amelazimishwa hivi. Hata ile terminology kwamba mteja ni mfalme imefutika. Yeye anaonekana yeye ni mfalme, kwamba hao ndio wanaojenga, wateja wako ndio biashara zako. Your customers is your business. Sasa wewe unataka wewe ndiye uwe mfalme, sio mteja. Kwa hiyo tafuta watu walio tayari. Ndugu zangu, nadhani muda utakuwa umeisha, na washukuru kwa wale ambao wamechelewa. Tulikuwa tunajifunza aina tano za kutimiza maono. Basi siku nyingine tena, wiki ijayo tutaendelea na maono na sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa kunisikiliza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana.